Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Mwishoni mwa mwaka 2022 mwezi Disemba, Elon Musk alitolewa kwenye nafasi ya kwanza kama tajiri namba moja ulimwenguni na nafasi hiyo kushikwa na mmiliki wa makampuni ya LVMH Bernard Arnault. Na siku ya jana Jumatatu, Bloomberg wameripoti kuwa Elon Musk amerejea tena kwenye nafasi yake ya kwanza kama mtu tajiri zaidi ulimwenguni baada ya utajiri wake kupanda hadi kufikia dola bilioni 187.1 kutokana na share za kampuni yake ya Tesla kupanda kwa asilimia 5.5 sana dola 207 upande wa New York pekee, na hivyo kubusti utajiri wake kwa mara nyingine, huku tangu mwaka huu ingie kampuni yake ya Tesla imeimarika kiutendaji na kufanya vizuri upande wa uzalishaji na mauzo makubwa ya magari ya umeme. Elon Musk anashika nafasi ya kwanza kwa sasa akiwa na utajiri wa dola bilioni 187.1 huku akimshinda Bernard Arnault ambaye yeye kwa sasa ana utajiri wa dola bilioni 185.3, hivyo kushika nafasi ya pili. Elon Musk imemchukua miezi miwili pekee kurecover kiuchumi baada ya mwaka jana kuyumba kutokana na kununua mtandao wa Twitter kwa dola bilioni 44 na kuipelekea kampuni yake Tesla kuteteleka kwa kushuka thamani za hisa sokoni na kumfanya tajiri huyo kwa mwaka 2022 pekee kushuka kwa utajiri wake toka thamani ya dola bilioni 340 kuanzia Novemba hadi kufikia dola bilioni 137 kwa mwezi Disemba. Yani hiyo downfall ilimchukua mwezi mmoja pekee, huku akiweka historia kwa mtu wa kwanza ulimwenguni kupata hasara ya kiasi kikubwa cha fedha kwa kupoteza dola bilioni 200. So licha kuwa anashika nafasi ya kwanza kwa sasa kwa utajiri, lakini utajiri wake wa sasa ni mdogo zaidi ukilinganisha na mwanzo ambapo alikuwa na utajiri wa dola bilioni 340. Sasa ni dola bilioni 187.1. Hii hapa ni SnS Manager. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500. Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.